Hello guys, huyu ni Mtume Meshak. Niko natafuta live au news. Nionyeshe ya kwamba ila ujumbe huu hautatoka leo. Kwa hiyo ukiangalia tarehe hapa ni August 10th on a Wednesday, it is 2:16 now. Bado rais hajachaguliwa, ila Kenya mtakachojua ya kwamba sitasema mengi, lakini nataka kuambia Kenyans, Mungu anawapenda na Mungu atawatumia na Mungu anawatumia without a doubt, na ila muombe sana tu, muombe sana. Kuna maono ambayo nataka kuona, sitaongea mengi. Kuna maono ambayo nataka kuona, mtaomba sana. Rais wenu atakuwa ni Ruto, lakini mshuke kwenye magoti na muombe Mungu sana. Neno la Bwana linasema tuheshimu mamlaka. Kwa hiyo mamlaka ambayo yamechaguliwa ndo haya. Sawa sawa, Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Anayerudi hapa tena ni Mtume Meshak. Leo ningetaka sasa nithibitishe ujumbe ambao Bwana alikuwa amenipa wiki iliyopita au siku kadhaa zilizopita. Kwanza ningetaka niweke jambo moja hapa. Nataka nikusema ya kwamba wiki iliyopita, sijui kama ni wiki mbili zilizopita, kuna ujumbe uliotoka juu ya nchi ya Kenya. Asifiwe wapendwa wanangu wote katika Kristo ulimwengu mzima. Kwa majina naitwa Mtume Meshak. Leo ninawaletea nchi ya Kenya ujumbe. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba mimi hapa sikukuwa nina idea yoyote ile, au yani sikukuwa ninajua kama Kenya kuna uchaguzi wa rais. Yani huyo ndiye kweli kweli wangu wote, na Mungu ni shahidi wangu, na Mungu yani sijui, ninasema tu Mungu ni wa ajabu. Oh, Sergos. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana kwa sababu ujumbe umenifikia, sikuwa ninajua kama Kenya kuna uchaguzi. Na ukija kuangalia unabii Bwana aliongea sana kuhusu skendo ambazo zitaendeka ndani ya serikali ya Kenya. Yaani sikukuwa ninajua, Mungu ni shahidi. Nimekuja kugundua sasa baada ya siku mbili kuona Wakenya, mbona ujumbe unawafikia Wakenya wengi. Mimi hasa nikaanza kujiuliza kwa nini. Nikaja kuona kumbe kuna uchaguzi. Alafu pale pale nilipoona wale ambao wamewekwa kwenye mada ya uchaguzi, Bwana akaniambia ni nani ndiye ambaye atakuwa rais. Lakini sasa Bwana akaniambia ambaye atakuwa rais anapendwa sana sana na watu. Na kuna watumishi wengine wa Mungu ambao wanampenda sana, wanadhani ya kwamba atatumika sana kuleta amani, kuleta nini. Ila nitawaambia mtampenda, lakini huyu rais itafikia wakati mtamchukia. Itafikia wakati mtamchukia. Sasa reason why sitakuwa natoa ujumbe nyingi sana juu ya mainchi, kwa nini? Ni kwa sababu madaraka yote ambayo Mungu aga anaweka ni kwa kusudi lake yeye. Mungu anaweza akachia rais ambaye ni mzuri na akaongoza nchi vizuri, na pia Mungu anaweza akachia rais ambaye ni mbaya na akaongoza nchi vibaya. Lakini uwaga na lengo na shabaha kubwa zaidi. Nitaweka mavideo hapa wakati nilipata ujumbe huu na tarehe wakati nilipata ujumbe huu, lakini nataka kuhimiza Wakenya sana. Nyinyi ambao kama mimi, reason why nimewekwa hapa kutabiria nchi ya Kenya ni kwa sababu Wakenya wengi wanatabiri tabiri mazuri. Na hiyo ndio hasara ya nabii wa uongo. Anaweza kaona kile ambacho kitatokea, lakini atatabiri tabiri kwenye njia nzuri. Nabii mara nyingi sio mazuri, ni maonyo tu na kumweka mtu awe makini sana na Yani awe tayari kwa kile ambacho Mungu anamwandalia. Kinaweza kuwa kibaya, kinaweza kuwa kizuri, lakini mara nyingi kwa sababu jambo la Mungu kinaenda kinyume na mwanadamu, wanadamu wengi waga wanaona ni kibaya. Sauti inaweza kashuka, watu waache hiki, wanadamu wakabaki wanacheka, wanadamu wakabaki wanatukana. Ni kama Nuhu aliambia watu wamsaidie kujenga safina ya kwamba ghadhabu ya Bwana inakuja. Watu wakamcheka, wakaona hana akili sawa, lakini mwishowe ghadhabu ya Bwana ikafika. Kwa hiyo Bwana amemchagua Ruto ndiye atakuwa rais, ndiyo, lakini sitasema mengi. Wakenya, kitu ambacho mtajua ni ya kwamba Bwana amewapa kifungu cha siku hizo, siku 4. Mtaombea nchi, mtaombea mahospitali, mtaombea makanisa, mtaombea, yani mtaomba sana. Mtaomba sana. Huyu ndio ujumbe wa Mungu. Nitasema tena, rais ambaye Kenya amechaguliwa Kenya, mtampenda na mtamfurahia, lakini mwisho wa urais wake hamtamfurahia tena. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninaita wamalaika wako ambao wanaongoza, ambao wanalinda na kuchunga nchi zetu zote katika nchi za Afrika, nchi za Kimarekani, nchi za Ulaya. Ni wamalaika wako ndiye ambao Bwana wanasimamia. Kama ni falme za giza, wamalaika wako Bwana ndiye unawaweka kuzuia falme za giza. Kupitia jina lako Bwana unafanya mengi. Ninaweka malaika wako juu ya nchi ya Kenya. Osepri. Yale yote ambayo yanaweza kuwa yanajiandaa kwa ajili ya wanawe, ninayavunja na kuyateketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.
Jambo jambo ndugu wapendwa, huyu ni Mtume Meshak kutoka Marekani. Hii ni saa 6 za usiku. Sasa hivi najua election. Sikuwa ninajua kama Kenya ina election, ila nakuja kugundua sasa leo kumbe wana election ya kiraisi. Najua nimetoa unabii juzi, Bwana amenifunulia Kenya majuzi juzi, ila yaani sikukuwa ninajua mimi kibinafsi. Sikukuwa ninajua kama Kenya ina election. Lakini atakayefunga election, oh, sepri, Ruto ndiye atakayefunga election hii sama trama test. Lakini ninawaambia enyi wanadamu, huyu rais atawapitisha katika miiba na michongoma alati preseprai. Mtaomba, kaeni kwenye magoti. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, saidia watoto wako wa Kenya. Hii ni saa osepri. Sijui kama Kenya ni saa ngapi, lakini ni saa 6:56. Kwa hiyo bado hawajamaliza. Kenya itapitia majanga nyingi sana, lakini atakayefunga ni Ruto. Ruto, sijui kama ni Ruto nani, lakini hilo ndio jina ambalo Bwana ame Osepris. Hilo yani kifupi hilo ndio jina ambalo litafunga. Huyu ni Mtume Meshak kutoka Marekani. Nina edit sasa hivi, nina edit somo zingine, niko tayari kuzipost. Nikipata muda ndo nitaweka inayo. Sijui kama election itaendelea aje, lakini nikipata muda ndo nitaweka inayo. Sawa sawa, Bwana Yesu asifiwe na Mungu awabariki. Yaani ni tarehe mwezi wa 8 tarehe 9 saa 6 dakika 58, saa 7 inakosa na dakika 2. Mnapoona hapo saa 7 inakosa na dakika 2, hizo ndio tarehe za huyu nabii. Saa 7 inakosa na dakika 2. Saa 7 inakosa na dakika 2, hizo ndio tarehe za huyu nabii. Ila najua nimeenda hapa kwenye